Hello.
Good morning.
Good morning to you.
Salamu alaikum.
Walaikum salam.
Kwa majina anaitwa Captain Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Mkamburi Chigogo.
Naam.
Tunapiga simu kutoka Radio 47 hapa ndipo.
Naam.
So tumepata SMS yako ambayo umetutumia katika GHOSTIKA na ukasema kwamba uko na story ya mtu ambaye anakugosti na ungelipenda tuishughulikie.
Yes. Ndio.
Unaitwa nani kwanza mami?
Mimi naitwa Farida.
Farida, kutoka upande gani?
Yes. Naam.
Watoka upande gani Farida?
Mimi ni mtu wa Kibra.
Hapa hapa tu Kibera tu.
Kibra.
Ah.
Habari ya Kibra Farida?
Habari ya Kibra ni nzuri isipokuwa niko kazi.
Uko kazi eh? Maandamano wewe hayakukutatiza?
Ilitutatiza kiasi maanake najua mimi nilirudi kazi nafanya taksi.
Wewe ni taksi, yani wewe unabeba watu na taksi.
Ah.
Yeah.
Stori yako ni gani Farida?
Stori yangu nilikuwa na nini na itwaje na hoteli hapa Kibra.
Aha.
Alafu sasa nikawa naondoka pale kwa sababu singewezana nayo, nikapata mahali kwengine.
Okay.
Sasa hapo mahali kwengine nilipata ilikuwa ni marafiki wakanipropozia wakanitafutia.
Okay.
So nilipopata hiyo mahali ikawa huyo kijana
Eh.
ni rafiki ya watoto wangu.
Okay.
Akanipatia mahali akaniambia 20,000, akaniambia nifanye renovations, nikimaliza renovations tutakatiana hapo.
Aha.
That was the agreement.
So nikamtumia deposit ya 20,000 kwanza, alafu nikafanya renovations ya 152,000.
Okay.
Okay.
So the moment nilimaliza tu renovations hivi, nataka tu kupaka rangi niingie, babake akanipigia simu akaniambia hiyo mahali kama sitalipa 70,000 niachane nayo.
Okay.
Ngoja niulize Farida, ilikuwa mlikuwa mmekubaliana kwamba utamlipa 20K?
Tulikuwa tumekubaliana 20K lakini nikifanya renovations nitalipa 15 mpaka pesa zangu ziishe.
Eh. Okay.
Kitu chingine ambacho tunataka kujua Farida, hakukuwa na agreement ya rental, najua hakukuwa na chochote cha kuthibitisha kwamba umekubaliana kwamba utakuwa ukilipa 20,000 na mmekubaliana kwamba ukishafanya renovation zile zitakatwa katika rent.
Yeah.
So hizi renovation zile vile vile pekee kitu tunataka kujua zilikuwa ni renovation gani? Maanake unajua renovations kama ni za mwenye nyumba ni za kutengeneza roof, kuhakikisha kwamba maybe amepiga rangi, floor atengeneze na kadhalika. Hizi ni renovations gani zilikugharimu 100 plus thousand?
Yeah, renovations zilikuwa hiyo mahali ilikuwa pabaya.
Okay.
Alafu it's a very big hole. It was a cave.
Aha.
Okay.
Maelewano yetu kwanza ilikuwa haswa on nini on we wanted to make Kibra a better place. Yani they can have a better place like Java.
Okay.
Aha.
Yani with a very good serenity
Okay.
Okay.
because of whatever I've been doing. I've been working, I've been cooking Swahili food.
Okay.
So our main goal was Kibra ikuwe na kitu, yani kitu kali, kitu tu smart kama Java hivi.
Aha.
Okay.
Yeah. So
My question bado tu ni kwamba kulikuwa na agreement between you and this kijana, signed agreement kwamba this is the deal, this is how to agree.
yes. We did not have agreement.
Written agreement haikuwa.
We did not have any written agreement since it was a friend and it was a respect of that boy calling me like mom
It was verbal. Eh.
Okay.
and the respect of the other boys.
Aha.
Okay.
So our agreement was verbally and also at times in message. Our conversations was in WhatsApp messages. It's there.
Okay, so hakuna any paper trail ya kuonyesha kwamba this is what you had agreed na kwamba ulikuwa unafaa kulipa hivi na hivi.
No, it's just in messages.
Haya.
Okay, katika messages, katika hizo messages pia the communication kuna vile maybe ili indicate that hivi ndo tumeagree, sawa, mimi nitafanya renovation nene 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 iko, can we trace that?
Yes. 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 Yes, it has.
That is traceable.
Yeah. Yeah.
Haya.
Okay, so uh-huh.
Sasa now after umeshalipa hivyo, baba akakupigia na kwambia it is 70,000 ndo unafaa ulipe.
Yes.
Haya, we ukasema mimi the 70 I don't have.
Yes. Yes.
Then after that what happened?
Akakosana na baba yake.
Okay.
Yeye vile alinielezea, ameniambia walikosana na babake.
So tell me something, eh?
So vile amekosana na babake, akaniambia wafanya hivi, wacha tuache tu, I refund you the money because daddy ameniudhi,
Okay.
Okay.
so nisitake kuudhiana naye sana, let me just refund because the father was calling me na alikuwa haniongeleshi vizuri. So mimi kulingana na mimi vile tumelelewa, I'm not supposed to argue with an elder person.
Okay.
Okay. So how much was
Yeah, so I gave him the respect and I nini. So it was 152,000.
total?
152,000.
Yeah, total of everything.
Na mkaambiana by which date pengine? Did you have such an agreement that ukini refund, I need this money as early as January, as early as April, again we go back to the thing? Did you have a written agreement that by this time hii pesa yote itakuwa imeingia kwa account?
Yeah, alikuwa ameniambia atanitumia pesa zangu zote juu alikuwa anangojea pesa.
Okay.
Alikuwa anataka tu kumalizana na hii issue.
Okay.
So ikapita Oktoba, November, December nika nini, I reported the matter because ikakuwa tena another hide and seek.
So kile kitu.
Alipopigia simu akasema he can afford to pay from November 20,000 every month.
Ehe. Akalipa.
On which he did not even a shilling. Ikakuwa tena nikablokiwa, ikakuwa message sijibishwi. So last month yeye mwenyewe mi mpaka nikamwandikia message nikamwambia, since you've decided kuni ghost na nini, let me just tell you something.
Ehe.
Hii pesa ya dhuluma haitakusaidia.
Okay. So
Na mali ikifika, since there's a friend of his aliniintroduce kwako, mi nitamshikisha yeye. So akanipigia simu, akaniandikia message, akaniambia, I have the message, akaniambia by on Thursday I'm sending you something.
Ehe.
On Thursday kufika haikufika, na ilipata nimefungiwa nyumba. So there are some issues that even I cannot talk because it's on radio.
He sent you nothing.
Maybe kabla tumtafute huyu jamaa, hebu niambie market rate ya place kama hiyo ambayo alikuwa anakurentishia na 20,000 in a place in Kibera ingekucost kama ngapi?
Yes.
Ile tu fair enough. Ungelipa kama how much?
Ingelipa 15,000 or even less.
15. Ungelipa 15,000 or less.
Yeah, because me my intention was to make something good. So I couldn't have mind about paying even that 20,000 because I know my work.
So kwa ufupi huyu mzee kukuambia 70,000 alikuwa anakutoa tu pale.
Alikuwa na overcharge.
Alikuwa tu anatumia tu njia tu kukutoa.
Hiyo ilikuwa ni kunitoa tu njiani because hakuna hata mtu mwenye amechukua hiyo mahali mpaka leo, and I wouldn't wish even to go back there because it's already given me it's traumatic.
Okay.
Okay, so huyu kijana wa mzee bado pia ni kijana tu wa Kibera, anaishi Kibera.
Yeah. Ajulikani anaishi wapi.
So kitu chengine umesema kwamba huyu kijana kwamba ni rafiki ya watoto wako.
Yes.
Do they talk with your kids?
No, not anymore.
Kwa hivyo walikosana, wakutani tena.
Walikosana.
Yeah.
Haya.
Nikumbushe tena jina la kijana?
He's not even picking their call.
What's the name of the guy?
Tony.
Wacha tumpigie Tony tusikie.
Tony. Haya. Let's
Wacha tumpigie kwa mara ya pili tena tuone kuko namna gani.
apigiwe tena, apigiwe tena.
Pigie tena kwa mara ya pili. Tony, Mr. Tony.
Unajua anaweza kuwa hata ana avoid kushika simu ambazo hajui kwa sababu kuna mambo mengine tena bado ya mbadala alifanya.
Definitely ukidaiwa huwa ukiwa na madeni, ukiwa mtu wa madeni madeni, mkiwa mtu mjanja mjanja, simu kidogo unaziogopa.
Simu haushikagi.
Acha tuone.
Yo.
Hey, it's like Tony hatashika simu.
Hata shika simu.
Maanake tumempigia mara kwanza, tukampigia mara ya pili, ni kumaanisha kwamba hatashika simu tena.
Pengine ni anasema sishiki simu hapa sijui. Bra.
So Frida, Umesema kwamba ulienda ukaripoti katika kituo cha polisi, eh?
Yes. Yes.
Farida, ulisema kwamba ulienda ukaripoti katika kituo cha polisi, eh?
Farida.
Yeah.
Wakakwambia kitu gani? Maybe wakawa wanamtafuta ama ni aje?
Walimpigia last Friday, walimpigia akamwambia, akadanganyana ati ako Kasarani, ako kwa njia anakuja.
Hakufika.
Okay.
Start your life.
Hakufika. Alipotrakiwa akapatikana ako Uthiru, hata hakuwa Kasarani.
We?
Okay, kwa hivyo polisi pia hawajachukua jukumu kuhakikisha sasa ni kumfata mpaka wamshike, wamweke ndani na kadhalika.
Yeah.
I think the good thing that you'll do, Farida, eh?
Yeah.
I think go back to the police station again.
Okay.
Nenda ujaribu kufuatilizia, eh?
Yes.
Sisi pia tukiwa tunamtafuta hapa, nenda ujaribu kufuatilizia, uliza tu, so what's up, nilikuja nikaripoti na kadhalika kuhusiana na huyu jamaa anaitwa Tony, juzi tulimtrack mpaka pahali fulani, kumeenda namna gani?
Na yule buda, huyu babake, pengine umejaribu kumuinvolve kwa issue, mwambie what you did na vile mlikuwa mmepangana.
Okay. The last time niliongea na yeye aliniambia nisimuinvolve kwa kitu yoyote, nifanye venye naweza fanya.
I think it's also it's fair enough.
We?
It's fair enough because hakuwa katika hiyo deal na hata sio ulimtumia chapa.
Because alikuwa yuko kwa hiyo deal to begin with.
It's fair enough.
Yeah, okay.
Kwanza kumuinvolve mzee watu na vitu ambavyo havijui.
Yes.
The only way
Aenda tu kwa polisi.
Yes.
ni kudeal na huyu Tony kupitia kwa polisi pale vile.
Yes.
Okay.
The only way, maanake onekana ndio ujanja wake, hata maybe sio mtu wa kwanza wewe si mtu
Yeah.
Si mtu wa kwanza.
wa kwanza kuingizwa box na hiyo place.
Si mtu wa kwanza.
Inaonekana kuna wengine pia ambao wameingiza box.
Yeah.
That's why hata kushika simu inakuwa ni ngumu. Lakini this beautiful morning, Mr.
Oh.
Tony, popote pale unatafutwa na Madam Farida, yule ambaye anataka umregeshee 20,000 yake.
Mko.
So Mr. Tony kutoka upande wa Kibera.
It's not 20,000, it's 152,000.
It is 152.
Mr. Tony, 152,000 ya Madam Farida anataka pesa yake. Umekuwa ukimuenjoy. So kama umetusikia Mr. Tony Bogonko kutoka Kibera, please wasiliana na Farida uone ni vipi ambapo atapata 152,000 yake.
But tutaendelea kumtafuta Farida, usijali, usikufe imani. You just go back to the police. Na sisi hapa iko siku tu atapokea hiyo simu na atajibu mashtaka.
Yeah.
Farida,
Sawa sawa. Nashukuru sana.
Yeah.
pole sana, bado unafanya taxi?
Yes, hata saizi niko na mteja na nawasikia tu, mi wafuata kila siku Radio 47 ndo channel yangu.
Okay, sawa. Thank you very much, mama.
Thank you very much.
Sasa I really like your nini, your program.
Wewe uko pande gani? Thank you very much.
Asante.
Wewe uko pande gani? Route yako ni gani sana?
Mi niko Kibra, saizi niko Rongai, so uzuri Bolt ama nini zinanipeleka kote kote.
Everywhere.
Yeah.
Hoping siku moja pia maybe tutapatana unibebe.
Inshallah, inshallah.
Thank you very much, Farida, inshallah.
Inshallah. Aye, thank you. All the best.
Radio 47 89.5 Garsen. Hapa.